udiwani, kupewa ukuu wa wilaya, UDC, waonekane na Chama cha Mapinduzi, wakajiuze kama samaki na mandazi. Walianza kutokomea kusikojulikana na likazalishwa kundi la G55. Niwakumbushe viongozi walioko madarakani, lengo letu sisi sio ubunge, lengo letu sisi sio udiwani, lengo letu sisi katika haya mapambano sio lazima tuone hii keki ya taifa tunaifaidi sisi. It is about next generations. Kama it is about next generations, tunataka waende wakawekeze kwenye nguvu ya umma, ngazi ya grassroots, mipango na mikakati iwe ni kuitisha maandamano makubwa nchi nzima ya kushinikiza na kuondoa utawala huu wa kifashisti, utawala wa kigaidi chini ya Mama Abduli. Kwa kuwa tumethibitisha na tumethibitisha yale tulikuwa tukiyasema kwa muda mrefu, ni hatari kubwa sana katika taifa kukubali wahalifu na wapumbavu kuamua hatima ya waelevu. Mmeona kisa urais, maelfu ya ndugu zetu walioandamana kwa kufuata katiba na haki zao za msingi waliuawa hadharani mchana kweupe. Na majibu ya hao wapumbavu sio kukiri mauaji ya halaiki. Wanasema mtu alilipwa shilingi 10,000 mpaka 50,000 ili aende akaandamane au wawe. Yaani mtu anauza nafsi yake kwa shilingi 50,000 na 10,000 ili auawe. Hiyo shilingi 50,000 na 10,000 akaitumie kuzimu kaburini. Hawa ndio watu wanaoamua hatima ya waelevu. Hawa ndio mafashisti na magaidi ambao ni makatili kwa kiwango hiki. Hawa hakuna namna nyingine ya kuwakabili shangazi. Tutengeneze solidarity, tutengeneza leadership chini kuanzia ngazi ya mitaa, ngazi ya msingi. Viongozi waende wakajikite huko. Hawawezi wakatoka hadharani wakasema sasa hivi ni mbwai na mbwai, hatutaki ubunge, hatutaki nini, lakini waende wakatengeneze. Hichi kizazi kinahitaji leading tu, kinahitaji ramani, kinahitaji kipewe michoro, tunakwendaje mbele. Viongozi kazi yao kuonyesha leadership, watu waonyeshe leadership, watu watoke. Na ninakuhakikishia shangazi, hasira zilizopo mioyoni mwa watu, hasira walizonazo watu huku mtaani. Huyu anasema kuna wana CCM, hakuna mwana CCM. Wana CCM ndio waliuawa zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Wana CCM ndio walishughulikiwa kweli kweli, kwa sababu hao ndio zao la huu mfumo wa kifashisti, mfumo wa kiharamia ambao leo tunapozungumza kuna watu wametekwa, wamebakwa, wamefirwa, wamelawitiwa, kuna watu wamepotezwa, kuna watu shangazi, hebu fikiria, baada ya Oktoba 29 watu walikamatwa, maelfu ya watu walienda polisi. Mnafikiri walikuwa wanagawiwa biskuti na nani na juisi kule polisi? Walikuwa wanateswa, wanashikishwa umeme, wanawekewa sehemu za siri umeme, wanapigwa pasi. Mmeona watu wamevunjwa miguu, wamevunjwa mikono, wameunguzwa na pasi, wanatoka wengine wana antena kwenye miguu za hospitalini. Katika mazingira ya namna hii, mnategemea kuna mtu atarudi mtaani awe loyo na Chama cha Mapinduzi na hao watawala mafashisti? Huyu anahitaji kupewa ramani tu. Amekuwa mlokole kweli kweli, amekuwa mzalendo kweli kweli, analipenda taifa lake kweli kweli, na hayupo tayari kuona watoto zake wakifirwa, wakibakwa, wakilawitiwa, wakichomwa na pasi. Hayuko tayari kuona watawala wa namna hii akawalinda. Tuonyeshe leadership, viongozi na wasisitiza, it is not about titles, it is not about ubunge, it is not about vyeo vyeo na mishahara. It is about next generations, it is about dignity ya nchi yetu, na lazima tuipiganie na tuwe tayari kulipa gharama. Nitaka nisisitize sana hilo shangazi, asante sana.
Shukran sana, asante sana. Na ni jambo jema kwamba umetahadharisha, kwa sababu watakuja na temptation sana. Mimi kama niliandika nadhani jana kwamba kuna mtu nilikuwa naongea naye kwamba tunaambiwa kwamba Kizimkazi yeye anafikiri kila mtu ana bei, yani yeye yuko very convinced kila mtu ana bei. Sasa akiona huna bei ndio hiyo sasa anaanza kuona kwamba da, sasa huyu basi ni kumuondoa tu nchini. Yani yeye atakufutaje kwenye ramani au kwenye maisha yako, ndio hivyo, ndio unaona sasa mpaka kuna vikosi vimejaa, yani kazi yao ni kwenda tu kumaliza uhai wa watu. Na watu wa zamani walikuwa nafikiri ni kwamba sisi wanaharakati kama kina Soka na wengine ndio tunakuwa target. Sasa nadhani Oktoba 29 majibu yamekuja. Ninja, karibu.
Ninja, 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 unanisikia? Karibu. Ninja. Labda hanisikii. Mshabaha, hebu jaribu kumcheki kama atakusikia.
Ninja, unaweza kuwasha maiki hapo chini.
Halo, halo.
Unasikika, endelea. Unasikika, endelea.
Oh, asante, asante, asante. Habari ya jioni kaka Mshabaha na dada Maria.
Salama tu, karibu. Endelea tu kama unanisikia.
Asante,
Ndio, karibu.
nakusikia dada Maria. Asante, nashukuru sana dada Maria. Hii serikali haramu tulionayo sasa hivi, tunapaswa kama wananchi, swala la kuibembeleza hii serikali haramu haipo tena. Tulipofikia, serikali hii haramu inajidhihirisha kwamba ni haramu kwa matendo yake. Jambo la leo lililofanywa la kumpeleka Lissu mahakamani bila taarifa kwa chama, bila taarifa hata kwa mawakili wake, swala la kihuni ambalo halikubaliki. Na tukiliacha hili swala likawa kama wanavyotaka wao bila kufuata taratibu za kisheria, nchi itakuwa pabaya sana. Na of course tumeshafika sehemu mbaya sana. Sisi kama Watanzania wenye akili timamu, ni muda muafaka sasa wa kuamka na kusema sasa imetosha. Dada Maria, tunahitaji pamoja kulikomboa taifa hili. Haiwezekani nchi ikaanza kuwa inaongozwa kwa genge, yani kwa matakwa ya genge la watu wachache tu. Lissu wanamtesa jela mwaka mmoja sasa na zaidi, yuko jela kwa kosa ambalo halipo kisheria, danadana za hapa na pale, ili tu aendelee kusota, na wamejaribu kwa kila namna kumrobu alegeze misimamo, lakini Lissu kwa sababu ni mpango wa Mungu, Lissu mpaka leo hii bado yuko na msimamo wake, anachokitetea ni haki. Na Watanzania kama tuna akili timamu, Lissu ni mtu wa kumlinda kwa namna yoyote ile. Ni mtu ambaye anaonesha kabisa ni mzalendo wa kweli kwenye hili taifa. Ni mtu ambaye anaonesha kabisa ana leadership ambayo pengine hata kwa hiyo serikali haramu hakuna hata mmoja aliyonayo leadership hiyo. Lakini kwa kuwa serikali hii haramu inajivunia majeshi, inajivunia jeshi la polisi na vyombo vyote vya dola, kwa kuwa wana vifaru, wana silaha za moto, lakini waelewe tu kwamba nguvu ya umma haijawahi kushindwa. Nguvu ya umma haijawahi kushindwa na risasi za moto. Dada Maria, kukupitia hii space najua wapo wajue ni swala la muda. Hakuna kitu kinachodumu milele. Tunachotaka taifa hili ni la wote, ni la wote. Taifa hili pamoja na katiba mbovu na sheria mbovu tulizonazo, lakini hawa washenzi wahuni walioko madarakani wanashindwa kuzifuata hizo sheria za nchi, wanashindwa kufuata hii katiba, pamoja ni kwamba ni mbovu, lakini wanashindwa kuifuata. Imebakia tu ni matakwa yao, wanataka nini? Dada Maria, hivi tunavyoongea sasa hivi, maisha ya Watanzania yamekuwa ni magumu sana, yamekuwa ni magumu sana, na fakta mojawapo ni pamoja ya upuuzi uliofanyika Oktoba 29. Mmeona nyi wenyewe, wahisani wameanza kujitoa. Jana Senate amezungumza wa Marekani, upumbavu unaoendelea na ripoti ya kina Chande. Watanzania wanatakiwa kujua kwamba ukiukwaji wa haki za binadamu unapotokea katika taifa, uminywaji wa demokrasia unapotokea katika taifa, Wanaoumia mwisho wa siku ni wananchi wa kawaida sana. Maisha yanakuwa ghali, mwananchi wa kawaida ndo anayeumia kwa sababu ya upumbavu wa hao viongozi haramu walioko madarakani. Wahisani wamejitoa na wataendelea kujitoa, na hali ngumu itazidi kuwa hali ngumu kwa sababu tu ya Samia na genge lake kufikiria kwamba wao ndio wenye mamlaka, wenye hati miliki ya kuongoza hii nchi. Lissu anataka kwamba uwepo uchaguzi huru na haki. Dada Maria, ukigombea, ukiomba uongozi, ukiingia kwenye kinyang'anyiro, ukipigwa basi upigwe kwa haki, ukae pembeni usubiri awamu nyingine. Ndicho kinachopiganiwa na Chadema, kwamba hata mimi leo hii mtoto wa mkulima, mtoto wa maskini kabisa huko kijijini, nikihitaji uongozi, nikifuata utaratibu halali wa kisheria tuliojiwekea, wananchi wakinikubali niwe kiongozi, wakae nisubiri awamu nyingine. Ndicho hicho ambacho Chadema wanachokipigania, ambacho ni faida kwa taifa zima. Lakini Watanzania wachache wanataka kujifanya kwamba wao ndio wenye hati miliki wa hii nchi, kwamba wao ndio watakaotuamulia kwamba nani awe kiongozi kwenye hii nchi, nani awe mbunge. Dada Maria, kwa taifa la sasa hivi la Tanzania, kama Ikulu haikutaki, hata uende huko Ujaruoni huko kwenda kugombea, wananchi wanakutaka. Lakini kama Ikulu haikutaki, hauwi mbunge, hauwi mbunge. Ndio nchi yetu iko hivyo. Kwa hiyo sasa hivi viongozi wabunge mpaka Ikulu ikuhitaji. Tofauti na hapo huwi mbunge. Sasa tunakuwa tuna nchi au tuna genge la watu wachache ndio wanaoongoza nchi? Kuna demokrasia hapo? Kwa Chadema wanachopigania ni haki kwa kila Mtanzania awe na haki, kwamba hata wewe mtoto wa mkulima ambaye umejikwamua kwamua kielimu mpaka umefika chuo kikuu ukawa na sifa za kugombea uongozi huko kijijini kwenu, kama wananchi wanakutaka uwe kiongozi.
Hakuna.
Ndicho wanachokitaka. Ndio hivyo kinawapelekea kina Lissu leo hii wako gerezani, kesi ya uhaini ambao wanashindwa kuidhibitisha mpaka leo hii, dana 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 dana, ili kwamba aendelee kusota, wakifikiria kwamba ni mwepesi mwepesi tu atawakubalia wanavyotaka. Na mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba sana Mwenyezi Mungu Lissu awe strong, Mwenyezi Mungu ampe afya,